Starting now.
Andike kwa anza.
Mimi ndio Ephraim Owino, mtarajiwa Mountain View Ward. Kitu ya kwanza naanza na Mountain View, kule ninatoka, kule ninapiga kura, kule ninaomba kura. Wakaaji wa Mountain View, huyu ni kijana wenu ameamua kwa sababu ya kile tunapitia katika Mountain View. Mimi nimekuja kwenu kwa unyenyekevu, ninaomba kura zenu 2027, niko hapo. Ya pili, huyu jamaa anaitwa Morris ambaye mnajua mlanga anapitianga ni mlanga ya nyuma. 2020, 2017 alipitia nyuma, 2027 akapitia mlanga ya nyuma. Raundi hii munipe nafasi mimi nikutane na yeye, apotee ama nipotee, kwa sababu kazi yenye anafanya kwa ground ni kazi mbaya. Kazi ikipatikana City Hall, last year kazi alipewa nafasi ya watu 10.
1 minute and 40 seconds.
Hao watu 10 wote aliuzia Oria shilingi 300,000 300,000.
Hapo sawa.
Kwa ile serikali ilikuwa ya ule meja alikuwa amechukua Mbadi, meja NMS. Morris alipewa nafasi ya kuweka kabro hizi barabara zetu hapo kwa hapa karibu na Mountain View. Morris alibeba kabro akapeleka nyumbani. Hizo kabro nikipewa nafasi ya kuchukua hii kiti, kabro ataleta
40 seconds.
chakula ya msaada ambaye anakuja kuchukua hapa Mountain View Amat, kwenda kudanganya nao watu unga ndogo ndogo. Hiyo vitu zote nitafunga kwa sababu hatutaki corruption.
25 seconds.
Kitu ingine, mimi ninaomba watu wa Mountain View tuwe macho, kwa sababu huyu mheshimiwa mnaita mheshimiwa, anaandika watu kabila moja, anapeleka watu kabila moja.
10 seconds.
Ya pili, ninaenda pale juu kwa kiti ya mheshimiwa Tim Wanyonyi. Wanyonyi ameboresha Westlands. Westlands iko sawa, shule ziko sawa, amejenga shule zetu. Barabara yoyote yenye imesimamiwa na national government Wanyonyi ametengeneza. Hatuna barabara yoyote Westlands yenye ya matope ya national government, amesimama nayo.
Haya, sawa.
Ninasonga kwa governor bwana, mpaka nimalize, mnipe nafasi.
Hiyo imesha, time imeisha.
Naenda kwa governor. Naenda kwa governor. Naenda kwa governor.
Penda dakika moja hapo. Wezi
Governor Sakaja mwenye ako alikula ile ikwa yake. Saa hii tumemwangalia. Hii nafasi yenye alikula ni Uhuru Kenyatta na Raila ndo alimpatia. Saa hii tumesema kijana wetu timu, usiruogope na usirudi nyuma, tuko nyuma na tunasimama na wewe mpaka mwisho. Hatuogopi kuingia wapi, kila shimo tutaingia, kwa sababu Sakaja ametufanyia madharau. Madharau ya kwanza wacha nimalize bwana.
Wacha malize, wacha malize.
Madharau ya kwanza ni kubeba kinyesi kwenda kumwaga kwa ofisi ya Kenya Power. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hii chakula ya watoto yenye watu wanasifu hapa kila wakati, hiyo chakula inafaa iwe bure. Sisi tulikunywa maziwa ya Moi, tulikunywa maziwa ya Moi, hatukuwa tunatoa pesa. Chakula, kuambia mtu chakula ni ya bure, kusema chakula ni ya bure, ni unaitisha shilingi 10 10 kwa mtoto. Hiyo shilingi 10 ni ya nani? Ni inaenda wapi? Kwa sababu kuna wasanii wengi sana duniani wenye wanafund hiyo project, na tunajua. Kitu ingine, mambo ya corruption kwa serikali yetu ya county. Pesa zetu zinapotea kwa sababu ya kulipa Raila ili MCA wasifanye wasimpeach wewe. Tumejua wewe na Raila lazima uende nyumbani kwa sababu ya kupelekanga 200,000 kila Friday kwa Raila ati Sakaja asimpichiwe.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Wacha nimalize.
Hapo sawa, bwana. Hapo sawa, hapo sawa.
Namalizia. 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 Naenda.